Tukitoka pale tunaenda kwa mshirikina mwingine anaitwa Moses, yuko pale Kimara Temboni. Moses unamjua Moses yule wa Moshi yule.
Ya Tanzania inaweza ikawa sababu ya Mungu kudhihakiwa, lakini pia Yesu kuchezewa na hata hatimaye kuwapa viburi watu hao ambao wanajiita kwamba ni watumishi wa Mungu, ambao bila shaka maisha yao, background ya namna wanavyoishi, hata pia nanyi mnaweza kama shuhuda kwamba hawa wanachokifanya na mazingaombwe, na ni wazi ya kwamba wanamtukanisha Mungu. Ukiangalia hapa ya maelezo ya Kiboko ya Wachawi, namna ambavyo amejaribu kuwavumbua viongozi wa dini wanaofanya madudu, ni kwamba si kana kwamba serikali hamjui mtumishi wa Mungu wa kweli. Biblia hii inajieleza. Maandiko yanasema kwamba mti mzuri, mti mwema huwezi ukazaa matunda mabaya, na mti mbaya huwezi ukazaa matunda mema. Kila mtu mtamtambua kwa matendo yake. Kila mtu atafahamika kwa kazi ambazo anazifanya. Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tina katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda zuri ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambie Bwana, Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukutoa Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo, na kwa jina lako hatukufanya miujiza? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kama, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hii ni Mathayo sura 7 mstari wa 15 hadi 23. Mtawatambua kwa matunda yao. Mitume wahubiri wanaojiita hao hapa Tanzania, au akina Kuhani Musa, au akina Mwamposa, au akina Jodevi na watu kadha wa kadha ambao wanazidi kufanya mambo ambayo hayapendezi. Ni wazi akina Zumaridi type, ni wazi ya kwamba serikali haya hamu ya jui hamfahamu, kwa sababu ukiangalia mara nyingi wamekuwa wakifanya kama vitu vya uganga na uchawi, vitu ambavyo vinakuwa vipendezi, vitu ambavyo ni vya kugombanisha jamii. Mara wanashika mchawi, sijui mtoto ni mchawi kwani Musa, mara sijui nini na nini. Lakini yote katika yote haya ni kwamba serikali haya hamyaoni. Msikilize Kiboko ya Wachawi anaozungumza kwa watumishi wa Tanzania, ndipo utajua kwamba nyuma pazia liko jambo, naye anasema kwamba viongozi wengi nafahamu. Msikilize Kiboko ya Wachawi.
Sawa. Sasa yule wa Riverside, yule wa Riverside yule. Yule wa Riverside yule mzee hana hata mshipa wa aibu yule. Hana hata mshipa, hana hata mshipa wa aibu. Siku moja nimeenda kwake, akanipeleka kwenye magari yake yako pale nje. Kaniambia, mwanangu, ninakupa hii gari yangu Cadillac. Anakuwaga na kigari fulani kama Cadillac fulani hivi. Ananiambia nina gari yangu hapa Cadillac, nimeona nikupe zawadi, wewe uniambie tu unanipa shilingi ngapi? Gari ukiangalia kwa nje, gari ya maana. Ukiangalia kwa nje, gari ya maana bwana. Yule mzee wa Riverside yule. Alivyokuja kanisani kwangu, hakuja kwa sababu ananipenda, alikuja kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa ameshapotea. Alikuja pale alianza kumlalamikia yule wakawe. Anasema yule wakawe nimemfundisha huduma, amenisaliti, kwa hiyo nataka nikushike mkono wewe uchukue nafasi yake. Ndio kampeni yake, na alijua nikisha shika ile namba moja atapata hela. Kwa alikuja, mimi sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo, alikuja kumkomoa yule wakawe. Nielewa vizuri eh? Alikuja kumkomoa yule mwenzake wakawe, ndio kilichomleta yule wa Riverside yule. Alikuja mkomoa yule wakawe, hiyo moja. Alikuja pia apate ile kiki. Unajua madhabahu yangu ina nguvu, na baada ya mimi kumpitisha tu kwenye madhabahu alinyanyuka tena kidogo.
Pili, alikuwa anatengeneza mazingira kwa kunitapeli vizuri, akaniletea ile mchongo wake wa ile Cadillac yake. Oh, hii Cadillac nimeinunua milioni 800. Ile Cadillac hakuna cha milioni 800 wala nini, ameitapeli tu mtu sijui kutoka wapi. Sawa.